العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuelezea wasia wa Luqman kwa mtoto wake, katika aya za leo Mwenyezi Mungu atufahamisha namna gani wenye kumshirikisha yeye kuna dalili za wazi, lakini hawazifati kumkubali Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kueleza aya za leo ambayo kwamba itakuwa ni aya ya 20 kwenda mbele, twataka kufanya khulasa ya wasia wa Luqman kwa mtoto wake. Wasia zilikuwa 12. Katika hizo 12, 9 zilikuwa ni amri, vitu vatakikaniwa kufanywa, na 3 zilikuwa ni nahi, ni vitu vinatakikaniwa kuachwa. Vitu 9 vyenyewe, la kwanza ni kumwamrisha kumtendea wema mzazi, awe ni wa kiume au wa kike, kuwatendea wema wazazi. La pili katika amri ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi. Kwa hiyo ya kwanza ni bir alwalidain, la pili ni ashukr lillahi, pia ashukr lilwalidain. La tatu kuishi karibu na wazazi, musahabatul walidain wa sahibhuma, kuishi karibu na wazazi. Kwa hiyo kuna kutenda wema na kuishi karibu. La nne kufata njia ya manabii na watu wema, wattabi' sabila man anaba ilayya, kufata njia ya manabii na watu wema. La tano kusimamisha swala. La sita kuamrisha mema. La saba kukataza maovu. La nane kulinganisha mwendo wako, uwe mwendo wako waqsid fi mashika, uwe umeuadilisha, umeweka katikati. La tisa ni sauti kuicontrol, kutofanya sauti kali kama mfano tulotolewa wa punda. Haya ndiyo mambo 9 Luqman al-Hakim alimwelezea mwanawe ayatende. Kisha kuna mambo matatu ambayo alimkataza asiyafanye. La kwanza ni shirki, alimkataza asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili alimuhusia tabia, asifanye tabia mbaya ya kudharau watu wanapozungumza. Mwenzako akizungumza usimfanyie madharau wakati anapozungumza, ndio ile wala tusair khaddaka, ukapeleka mato ukafanya vituko hivi na hivi, kudharau maneno ya mwenzako. La mwisho ni lile la kutembea gogi katika mwendo. Pia alimkataza usiwe na mwendo wa gogi wa kujifakhiri na kibri. Haya ndiyo mambo matatu ambayo kwamba aliyomkataza. Yote yanakuwa ni mambo 12.
Tukirudi katika aya za leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafahamisha hawa mushrikin, nyinyi kwa nini hamunikubali? Kwa nini mwanishirikishia mimi, mwanifanyia shirki, mwabudu masanamu, wakati mumezungukwa na dalili za kuwafahamisha mimi ni mmoja ndiye ambaye kwamba nastahiki jambo la ibada, wala sistahiki kufanyiwa shirki. Mwenyezi Mungu akiwaambia, alam tarau, hawaoni hawa, hamuoni nyinyi, anna Allaha sakhara lakum, ya kuwa Mwenyezi Mungu amewasakhirishia nyinyi. Hivi nyinyi hamuoni kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia ma fi samawati? Hii ni ya kwanza. Sasa yaliyoko juu ya mbingu yamesakhirishwa. Maana ya kusakhirishwa, yamedhalilishwa, yatuhudumikie. Hata wanyama Mwenyezi Mungu amewasakhirisha baadhi yao, na baadhi yao la, hawakusakhirishwa kama tutakavyokuja kueleza. Kwa hiyo mimi nimewadhalilishia, nimewasakhirishia yaliyoko katika mbingu. Wama fil ardhi, la pili ni hilo, nimewasakhirishia pia na kuwadhalilishia yaliyoko katika ardhi. Wa asbagha alaikum ni'amahu, na akawatimizieni nyinyi. Mwenyezi Mungu ametutimizia neema zake nyingi, tena dhahiratan wa batinatan, neema ziliyoko wazi na neema ziliyofichika. Hili ni la tatu. Kwa hiyo tuna ma fi samawati, tuna na ma fil ardhi, na tuna ni'amahu dhahiratan wa batinatan. Ni vipi kusakhirishiwa? Angalia mbingu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusakhirishia twapata jua latufikia bila ya mipango maalum wewe kufanya. Mathalan, nyumbani kwako wewe wataka mwangaza usiku, ule mwangaza huja tu au kuna mipango? Huwa kuna mipango. Mwanzo kuna wiring utaifanya, kisha uweke na maswichi yake na mengineo, kisha tena uende uka-apply uombe, kisha ukubaliwe, ukonektiwe. Mpaka hapo bado hakuna mwangaza nyumbani, mpaka uinuke ukawashe. Ukiwasha ndio mwangaza upate. Hii kuonesha kuwa hatujasakhirishiwa, kwa sababu lazima kuna mambo ni yafanye. Lakini angalia jua, Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka lawaka, wala hatuna taabu yoyote. Hakuna wiring utaifanya upate jua. Yani kuwa wewe wataka jua, haya kafate procedure fulani, kajaze fomu hii, umwite fundi afanye haya na yale, ndo na wewe upate jua kwako. Hakuna hilo. Tena ukija kwetu huku, ukisha kupata mwangaza, subiri na bili, subiri na bili la mwezi. Ukitolipa hukatwa. Nani hapa ameletewa bili ya jua? Hakuna mtu ameletewa bili ya jua. Mwenyezi Mungu ametusakhirishia. Tena mbali ya kuwa jua yatupatia mwangaza, yatupatia na vitamin kwenye mwili. Mtu lazima apigwe na jua. Usipopigwa na jua kuna maradhi kadhaa utayapata katika ngozi yako, katika mifupa yako. Hata wale wazee huambiwa watolewe kwenye jua la asubuhi wapigwe. Hutolewa kwenye jua apigwe na jua la asubuhi, arudi ndani ya nyumba. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ametusakhirishia yaliyoko kwenye mbingu. Mvua, mvua, angalia neema. Wewe walima, mvua yaja yanyesha, Mwenyezi Mungu ameisakhirishia. Huna kuapply wala kuleta plamba wala bili la mwezi, yote hayo hakuna. Sasa wewe taka maji nyumbani kwako uone, ujenga nyumba vizuri, taka maji uone, uanze plamba mwanzo, fundi aje tena, si plamba tu, kutengenezwe na shimo ya kupeleka hayo maji utakayoyatumia, tena uweke na mita.
Na kama ni kisima ukatafute na mashini, na ukiweka mashini ya wela kusubiri na bili la moto pia nalo. Yani utakuta hatuna taskhir. Yale mambo ni mpaka uyatafute, yale mambo mpaka ujipange. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko juu ya mbingu, sakhara lakum, amewasakhirishia, amewadhalilishia ili yawafikie bila ya taabu yoyote katika maisha yenu. Mivua yanyesha, hakuna anaye apply. Mvua ikichelewa twenda twaswali rakaa teni zile za istisqa, tumwambia ya Rabbi tupatie mvua. Mwenyezi Mungu akituona ni wa kweli atuteremshie maji ya bure, miti ikue. Utakuta mambo mazuri, na kila jambo utakaloliangalia ambalo kwamba neema tunazozipata kutoka kwenye mbingu. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, na vile vile Mwenyezi Mungu ametusakhirishia yaliyoko katika ardhi. Mwenyezi Mungu ardhi ameisakhirisha. Wewe wafukua, watia tembe ya mahindi, tembe kama ile ikae kwenye environment Mwenyezi Mungu ameiumba, impike, imtengeneze, imweke sawa, aanze kutoa majani yake, majani yapasue ardhi. Jani jani la pasua ardhi, kama si mkono wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake pale, ipasue itoke juu, kisha ukae mti ustawi, ambapo lile jani likitoka wewe kalikate, kisha lirudishe kwenye ardhi kama utaweza. Yani mchanga vile ulivyo, kata lile jani kisha sukuma uione kama lile jani litaingia. Sasa kule chini liliweza kupasua vipi ule mchanga? Inna shaqaqna al-ardha shaqqa, katika Abasa wa Tawalla. Mwenyezi Mungu asema hiyo ni sisi, jani dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu ametusakhirishia ardhi kama ile. Twapata, twataka kisima, wafukua mtanga, waleta mafundi, wapata maji ya kutosha. Kila jambo wataka kujenga wajenga, wataka kutembea juu yake watembea. Mwenyezi Mungu ametusakhirishia akaifanya hii ardhi imetulia na mambo aliyoweka mazuri, tena mpaka akaweka na njia za maji, mto wapita wapi, mvua ikinyesha maji ende vipi, mpaka mwanadamu alipokuja akaingilia. Hata mageologist wanalaumu sana mara nyingine mipango inayofanywa na serikali ambazo kwamba bado hazijakuwa na nguvu, na hata baadhi ya maeneo ya serikali ambazo kwamba zina nguvu, zile njia za kupita maji ya mvua yatakikaniwa zihifadhiwe, musizi divert, musibadilishe zile barabara, ziwacheni vile vile. Mwenyezi Mungu mwenyewe anshapanga, mvua ikinyesha itatembea hivi, ipite hivi, iende zake mtoni, itembee. Lakini wanadamu ni wanadamu, huyu ataka kujenga jumba la gorofa, huyu ataka kupitisha barabara, huyu ataka kufanya factory, wakawa wazidivert zile njia mpaka zimekuwa ni balaa. Maji yafurizana maeneo ambayo kwamba haistahiki kufurizana, watu wagonjwa, majumba yaliyoko majirani yadhoofika kwa sababu ya maji yanayofurizana maeneo kama yale, kwa kuingilia ile mipango ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameshaisakhirisha katika ardhi. Kwa hiyo ardhi Mwenyezi Mungu ameweka mambo mengi, kuna madini. Leo nchi ambazo kwamba zilokuwa mafukara wakubwa ulimwenguni, Middle East, nchi za Kiarabu zilikuwa zajua ngamia tu. Yani tajiri nani? Mwenye ngamia. Tajiri nani? Mwenye mbuzi. Huo ndo ni utajiri uliokuwa kule. Lakini walipopata kujua Mwenyezi Mungu taskhiri yake katika ardhi, kuna mafuta, wakaweza kuyachukua mafuta kama yale bila ya kulipa bili yoyote kwa Mungu, bure, kisha wao tulipisha sisi. Wakawa matajiri leo ulimwengu mzima wawaangalia kwa macho ya kuvuta zile neema zilizoko pale. Haya yote ni katika taskhiri ya Mwenyezi Mungu katika ardhi.
Wa asbagha alaikum ni'amahu, na Mwenyezi Mungu tena isitoshe akawatimizia nyinyi neema zake, tena neema aina mbili, dhahiratan wa batina. Kuna zile ambazo kwamba mwaziona wazi wazi na kuna zile ambazo kwamba zimefichika hamuzioni. Ikawa kwazungumzwa mbingu, kwazungumzwa ardhi, wazungumzwa na wewe sasa. Angalia neema, baadhi ya mufassirin wasema neema za wazi ni viungo vyako vilivyokaa. Angalia jicho, neema kubwa. Kama Mwenyezi Mungu angekuwa ametumba bila ya mato, tungepeleka vipi maisha? Tungekwenda namna gani? Mwangalie mtu aloondwa na Mwenyezi Mungu akawa yeye hana mato, angalia taabu anayoipata. Kila jambo lazima apate mtu amuongoze. Tena akizaliwa kama ni kipofu na azae, ana mtoto hamjui sura zake ziko vipi. Yuala apple halijui apple liko vipi. Awekewa biriani aijua kwa harufu, hajui sura zake ziko vipi. Neema, neema kubwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja neema ya pepo ya macho akasema ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anapomuonda mja wake bihabibataihi, na zipenzi ziwili, fasabara, akasubiri kuondwa na vipenzi vyake viwili, basi huyo amedhaminiwa pepo, ataingia peponi. Habibataihi, ulama wakasema vipenzi viwili ni macho mawili. Mtume akaita kipenzi jicho. Waona ni neema kubwa sana. Tena waona colored, waona nyeusi, waona nyeupe, waona nyekundu, waona red, waona mambo sio black and white. Wewe umesimama hapa, angalia vision, macho yanavyokwenda hivi, yanavyokwenda hivi, yanavyoona yule fulani, husi fulani, yule. Hii ni neema kubwa. Washika kitu hichi ni kizuri, hichi ni kibaya, alhamdulillah. Angalia mdomo wako, angalia mikono yako, angalia kila kiungo chako. Hiyo ni katika dhahir. Ama batin, ulama wasema hilo jicho ni jicho, lakini kuna kuona ni kitu kingine. Kuna mtu ana jicho lakini haoni. Sasa neema ya dhahira, ulama wengine wasema ni kuwepo jicho, batina jicho kuona. Dhahira kuwa na masikio, batina kule kusikia. Dhahira kuwa na ulimi, batina kusikia ile testi ya kitu na kutoa herufi wakati unapozungumza. Dhahira kuweko na mkono, batina mkono kufanya kazi. Waweza ukawa una neema ya dhahira ukakosa neema ya batina. Mtu ana mkono amepoza, mtu ana mguu amepoza, akawa kishakli aonekana mzuri, lakini mwambie tembea, hawezi, amekosa neema ya batina. Hizi neema mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza, na nyinyi jiangalieni. Kwa hiyo hapa utakuta haya mambo matatu ni kama Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, angalia nje yako mbingu na ardhi na yaliyoko, jiangalie na wewe, na wewe ukijiangalia jiangalie dhahiratan na batinatan, neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia. Baada ya kueleza hayo mambo ambayo kwamba mtu yoyote ayaona, hakuna mtu ataishi nje ya mbingu, hakuna mtu ataishi nje ya ardhi. Yani hizi ni hujja mulzima kwa mtu yoyote, hata aliyoko mashambani. Mtu yoyote lazima uwe una ardhi, lazima uwe na mbingu na we mwenyewe. Hizi vitu vitatu ndio wewe uitwe mwanadamu waishi. Akatuambia, lakini angalia watu walivyokuwa wagumu katika kunikubali. Wa minan nasi, lakini bado kuna watu man yujadilu fillah, yuwajadili katika kuwepo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ya nje Kama huyataki na ya ndani we mwenyewe pia ukijiangalia bado wajadili kama Mungu yuko hayuko. Na kuna watu mpaka leo hawakubali kamwe kuwepo Mungu. Wamejaa Europe, wamejaa Asia, China kule ndo wenyewe wamejaa. Sema hakuna Mungu, hakuna lolote. Huu ni mambo ya nature tu haya, yapo watu waishi waende. Ndo wakati mmoja katika kisa kinachoelezwa cha Al-Imam Abu Hanifa, aliwapata wakati wake watu kama hawa wenye kupinga kuweko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakiamini mambo yote ni nature. Akaitwa mjadala, akamwambia sawa, nitakuja. Na ikawa mjadala huo ni mpaka uvuke mto, yani yeye yuishi upande huu mpaka uende upande wa pili. Saa ngapi? Wakapangana wakati. Al-Imam Abu Hanifa akakubali, watu kule wakakusanyikana wenye kupinga kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Time imefika, al-Imam hayupo. Tumsubirini kidogo. Wakimsubiri imamu hajafika. Ehe, leo tumempata, amehepa huyu. Ajua hatuwezi, hakuna Mungu, hakuna lolote. Uone hata huyu shekhe wenu hajaja, ameogopa. Kumbe al-Imam Abu Hanifa alichelewesha kusudi mpaka watu wamekata tamaa, wataka kuondoka, mwida onekana al-Imam huyu ameingia. Kiingia waumini wakafurahi, lakini wale wakae, huyu amebanisha wakati ili tusipate kumaliza haya mambo, ona amekuja kuchelewa. Al-Imam Abu Hanifa akaulizwa, akasema la, mimi sikukusudia, lakini leo kuna maajabu makubwa, wacha niwaeleze haya maajabu kabla ya kujadiliana. Mbehe, maajabu gani? Akaambia, mimi nilipofika kwenye mto nikaona mti mzuri umeanguka wenyewe, na mimi nauona waanguka. Baada ya kuanguka ukajikata vitagaa. Mambo ya kunishtua haya, vitagaa vakatika wenyewe, ukabakia lile gogo la katikati zuri. Mwida likaanza kujichonga katikati, ikajitoa mahali pazuri pa mtu kupanda. Mwida likashuka kama kihori kwenye maji. Basi na mimi nikapanda, kikasukumika chenyewe mpaka nikavuka mto, nikashuka. Nikakaa sasa kustajabu haya mambo wale wakasema salala, urongo gani namna hii? Mti uanguke wenyewe, mti ujitoe vitagaa wenyewe, mti ujikate ndani ujitoe tobwe, mti uende bahari kwenye maji yenyewe, mti huu tena ujisukume wenyewe hicho kihori mpaka upande wa pili. Hatujaona mrongo kama wewe. Akawa basi na mjadala wetu umeisha. Ikiwa nyinyi mwakata mti kuwa kihori, mbingu zote na ardhi yote na bahari hizi zimkuja zenyewe, miti na wanadamu wote hawa hakuna aliowatengeneza akawaumba hawa. Ikiwa nyinyi mwakata kuumbwa kihori chenyewe kutokamana na mti, kisha haya yote yawe yatakuwaje yenyewe yamekuja namna hii? Pale pale mjadala ukaisha, na wale wakashindwa na huja kwa jambo la hikma alilolitumia al-Imam Abu Hanifa. Kwa hiyo watu wengine hujadili, na Afrika imeanza hivi sasa. Zamani Afrika ilikuwa si rahisi kupata mtu hakubali kuwepo Mungu. Wapata watu wa kukataa kuweko manabii. Hawa ni watu tofauti. Kuna watu wasema Mungu yuko, lakini hakuna kitu chaitwa manabii na dini, hakuna kitu chaitwa dini. Hata ukiwafata wamejikenda hawa tunaoishi nao, baadhi yao, wewe ni Muislamu, si Muislamu, wewe ni Mkristo, mimi si Mkristo, wewe una dini gani? Sina dini. Kwa hiyo hakuna Mungu, Mulungu yuko. Unaona mambo hayo, yukubali Mungu yuko, lakini hawa tunaoelezwa hapa sio watu wanaokataa dini, la, hawa wanakataa kuwepo Mungu haswa. Na hawa kuna namna yao ya kuzungumza nao na namna ya kujadiliana nao, tofauti na yule ambaye kwamba mathalan ni Mkristo, huyu naye kuna namna fulani ya kujadiliana naye katika kumvuta katika Uislamu.
Kwa hiyo hawa anaoeleza Mwenyezi Mungu, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, hawa hawaelewi, hawajui, ni basi tu wao wakataa kuwepo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala hudan, wala uongofu, wala kitabin munir, wala kitabu chenye kuwanawirishia. Mambo mangapi haya? Matatu. Hawa watu wanaujadili ya kuwa Mungu hayupo, Mwenyezi Mungu awaambia nyinyi mwajadili hilo la kuwa Mwenyezi Mungu hayuko bila ya ilmu. Na ilmu hapa bimaana bila ya kutumia akili. Ukitumia tu akili utasema Mungu yuko. Wala hudan, pia bila ya kupata mtu wa sawasawa wa kukuongoza. Kwa hiyo hii ni kutegemea mwenzako akuongoze. Wala hudan wala kitabin munir, wala vile vile maandishi, hamuna kitabu cha mwangaza. Sasa nyinyi mwapingia vipi? Wajua mtu akipinga, je, wewe umelipinga hili, akili ndo yakataa? Kisha tujadiliane kwa akili. Sasa nyinyi mwapinga Mungu hayuko, ukienda kwa dalili za kiakili haikubali. Ukienda kwenye dalili za mtu wa kukuongoza wa sawa haikubali. Yaani ukimwambia mtu we kwa nini wafanya jambo hili? Aa, fulani ameniambia. Tukimwangalia fulani ni mtu mwenye busara wa kisawasawa, twajua huyu hakutumia akili yake yeye, lakini ametumia akili ya mwenzake aliyemlekeza. Hii ndio inaitwa hudan, kutegemea mwenzako katika kukuonesha jambo. Sasa akili yakataa, wa kukuonesha pia hayuko, mwenye kukubalika, mwenye uongofu. Maandishi ya kitabu ambacho kwamba ni munir pia hakuna, la maandishi, la mtu, la akili. Sasa wewe wapingia vipi? Hizi njia zote tatu za kutoa huja hazimo, na bado wapinga kuwepo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wasema kwa nini hapa kuja kitab munir? Kwa nini kuja kilba cha munir? Wanasema kwa sababu kunazo vitabu kitab, lakini ni mudhlim, ni maandishi yenye kupoteza, yenye giza ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kitabin munir. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Taurat imeshakorogeka, imeshaingia mikono ya watu. Zabur imeshaingia mikono ya watu, Injil imeshaingia mikono ya watu. Yuharifuna alkalima an mawadhihi. Sasa kama asingesema wala kitabin munir, ingekuja tu bighairi ilmin wala hudan wala kitab. Mtu angesema si hapa Biblia imesema kuna Mungu Mwana na Mungu Baba, kuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tamwambia kweli hicho ni kitabu, lakini kitabun mudhlim, sio kitabun munir. Kumeingia maneno ya watu tayari, kumeingia mikono ya watu hapo ndani. Kwa hiyo sio kitabu tu, la, ni kitabu chenye kunawirisha ambacho kwamba hakijaingia maneno ya watu wala mikono ya wanadamu. Wa idha qila lahum, hawa watu wakiambiwa ittabi'u ma anzala Allah, fateni basi aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ni maneno Qur'an iliyoko wazi na ina mtume. Kwa hiyo hapo tutakuwa tuna kitabu na tuna hudan. Hudan itakuwa ni mtume sasa hapa, na vile vile kitabu itakuwa ni Qur'an. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha, ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Angalia walivyokuwa wabaya hawa. Wewe wataka tufate Qur'ani na tumfate Muhammad? Haa, sisi tunaye wa kumfuata, sisi twafata mababa zetu. Bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, bali twafata yale ambayo kwamba tuliyopata kwa wazee wetu. Kuabudu masanamu Ambalo kwamba ndilo alolipokea. Na aqida haifai ndani yake kufanya taklid. Taklid yani kufata mwenzako kwenye jambo. Yafaa katika Uislamu kufanya taklid kwenye fiqhi. Fiqhi unafaa, yani mimi naswali kulingana na al-Imamu Shafi'i vile alivyoifahamu Qur'ani na hadithi, yafaa. Mimi nafunga kulingana na al-Imamu kadhaa au shekhe kadhaa, nimeswali nyuma yake, mimi nimemwona huswali namna hii, shekhe wa kuzingatiwa, yafaa taklid. Lakini katika aqida haifai taklid. Aqida hairuhusiwi taklid. Lazima akili yako iwe imekubali, lazima moyo wako uwe umepitisha. Yani hufai wewe kusema kuwa mimi namwamini Mungu mmoja anayeitwa Allah kwa kuwa babangu amemwamini Mungu mmoja anayeitwa Allah. Akida yako hairuhusiki katika Uislamu, ni batila. Yatakikaniwa mimi mwenyewe nimekiri na nakubali kuna Mungu mmoja anayeitwa Allah, hilo nimeliona kwa babangu na mimi moyo wangu umekubali. Ni moyo lazima ukubali. Tofauti na fiqhi, si lazima yatosheka katika kumfata mtu. Sasa hawa wanazungumziwa masala ya kumwamini Mungu na kumkubali Mungu mmoja, wakasema sisi twawafata wazee wetu. Na katika wale wasioelewa tafsiri, haswa hizi generation za kisasa, huja wakatoa dalili hii kutupotosha sisi katika mambo tunaoyafanya ya kuwafata wazee. Nyinyi mwafata wazee, nyinyi ndo wale wale nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Basi tujue umekosea. Haya yazungumzia aqida. Aqida ndo haifai kufata baba wala mama, lazima wewe ndani ya moyo wako ukubali Muhammad ni mtume. Sio mimi namkubali Muhammad kwa sababu babangu amemkubali, akida yako batila. Mimi namkubali Mungu kwa kuwa babangu amemkubali, ni batila. Lazima wewe umkubali, hakuna taklidi ndani yake. Na hivyo ndivyo walivyofanya hawa mushrikin. Lakini sisi kama tuwafanya mambo yetu ya adhkar, tumewapata wazee wetu, ndo wale bana, nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Hiyo tafsiri ni potofu, wakosea, waongoza watu kwenye ubaya. Hakuna tafsiri hiyo. Aya zote zinazozungumza ma wajadna alayhi abaana ni aqadiyya. Yani mathalan sitoleta qunut, utakwenda mahali pengine bana, hii qunut bana, unajua dalili bana, kadha kadha, tuondoe tule hakuna. Sisi bana tufanya qunut, wazazi wetu wote walikuwa wakileta qunut, basi nyinyi ni wajadna alayhi abana. Hukwambia namna hiyo, huyo ni mzuka, huyo haelewi tafsiri, huyo ni mpotofu, huyo si shekhe, huyo ni muovu. Achukua aya za aqida azileta kwenye masala ya kifiqhi na haimo fiqhi. Tutafata wazee wetu, tutafata mashekhe zetu, tutafata ulama wetu katika aqida, ndio masala mengine. Kwa hiyo qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana awalau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir, basi wao hawaoni watakuwa wakifanya hivyo na wakati shaitani anawaita wao kuingia kwenye adhabu yenye kuchoma. Wanafata mambo, wana akili kisha hawaitumii akili yao, basi sheitani ndio maana ameweza kuwapotosha na kuwapeleka katika njia ya kwenda motoni. Awalau kana shaitanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir, watakuwa katika hali kama hiyo ya kuwafata wazazi wao, basi waelewe ni shetani huyo awaongoza wao kwenda katika njia ya kuchomwa na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu insha Allah Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.